Uliuliza swala la uboreshaji wa miundombinu kwamba na DP World anahusika. Hii ni upande wa bandari. Bandari wana taratibu zao za kumpata mkandarasi kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya mafuta ya ushushaji wa mafuta. Kwa hiyo naomba nisiende ndani kusema DP World anahusika au nini. Wana utaratibu wa kumpata mkandarasi wa kuboresha na hiyo kazi imetangazwa na wameshindanishwa, wamempata ambaye amekidhi viwango vya kuboresha, ambao kwa mujibu wa taarifa tulizonazo ni kwamba watasaini mkataba wa kuanza utekelezaji mwezi huu Disemba. Kwa hiyo hiyo iko hivyo. Na anachoboresha pale ni pamoja na kujenga hiyo infrastructure ambayo nimesema, kuwa na depo kubwa ambayo tunasema ni single receiving terminal, ambayo kama nilivyoeleza ni ambayo unaweza kuleta mafuta ikapokelewa ndani ya masaa kadhaa na tukafanya distribution. Lakini vile vile ataboresha jeti ya kwa maana ya meli ya, ataboresha zile sehemu ambazo meli zinaweza zikapaki kubwa zaidi ili kupunguza sasa utitiri wa meli pale bandarini. Kwa hiyo ni package moja ambayo kwa taarifa tulizonazo ni kwamba iko kwenye pipeline katika utaratibu wa kuanza kutekelezwa. Hii nyingine swali ilikuwa ni la takwimu, anataka kujua transit ya mafuta ya ndege JTA1 na mafuta ya taa yana tofauti gani? Mafuta ya taa na mafuta ya ndege ni kitu kile kile, ile yanatofautiana tu kwenye usafi. Ni kwamba mafuta ya ndege yanakuwa treated kwa uangalifu zaidi na yanachujwa zaidi, yana viwango fulani vya kimataifa ambavyo lazima yakidhi ili yaweze kutumika kwenye ndege. Kwa hiyo wanavyokuja, wanavyoagiza, wanasema kwamba tunahitaji mafuta ya ndege haya, lakini katika mafuta haya kiasi fulani kitakuwa ni mafuta ya taa. Kwa hiyo tunasema mafuta ya taa ni downgraded product ya mafuta ya ndege. Kwa hiyo chemistry ni ile ile, density ni ile ile, parameter zote ni zile ile, ila sasa mafuta ya ndege yanakuwa yamekuwa treated kwa usafi zaidi, yanasafishwa zaidi, yanakuwa yamechujwa zaidi. Ndio maana tunayatenga kutoka mafuta ya ndege na mafuta ya, na yanapata certificate. Kwa hiyo ili yawe satisfied mpaka wale watu wa kimataifa wana maabara zao, inachukuliwa sample, wanasema haya sasa kwa kiwango hiki yanafaa kutumika kwenye ndege. Lakini ukiacha hayo yaliyobaki yale hayo ambayo hayajawa treated anyhow, hayo tunaita mafuta ya taa. Lakini parameters za mafuta ya taa na mafuta ya ndege ni kitu hiki kimoja. Volumes alizozisema kwa mwezi sasa hivi tunaingiza mafuta tani 21,000 mpaka 30,000 za mafuta ya ndege. 50% ni local na 50% ni transit. Kwa hiyo kama ni tani 30,000, tani 10,000 inatumika hapa nchini, tani 15,000 inatumika hapa nchini, tani 15,000 ni kwa ajili ya transit. Hizi takwimu zinabadilika, inaweza ikawa the vice versa, ikaongezeka huku mbili au ikapungua huku mbili. Ukitaka kujua tunatumia mafuta kiasi gani kwa siku, mafuta ya ndege tunatumia lita 610,000. Ndo mafuta yanayotumika kwa sasa, mafuta ya ndege lita 610,000 takwimu tulizo nazo. Kwa upande wa mjumbe mwingine kutoka EFM amesema dumping inadhibitiwa vipi? Yaani mafuta yanayokuja kwa ajili ya kwenda nchi jirani tunayadhibiti vipi yasitumike hapa nchini? Nadhani nimemuelewa hivyo. Utaratibu uliopo ni kwamba kwanza, kama nilivyosema, mafuta yanayoenda nchi jirani yanakuwa hayana kodi, ukiacha zile tozo ambazo serikali inazichukua za bandari na zile tozo ndogo ndogo ndogo, kwa hiyo yanakuwa hayana kodi. Kinachofanyika, TRA ana mifumo yake ya kudhibiti yale mafuta ya transit yasitumike hapa nchini. Wana vingamuzi, wanafunga vingamuzi kwa yale magari na kufuatilia mpaka yanatoka nje mpaka. Hiyo moja. Lakini vile vile EWURA ndio maana ya kuintroduce vinasaba. Vinasaba sio kwa ajili ya uchakachuaji tu.
Vinasaba pia ni kwa ajili ya kuangalia hayo mafuta yanayouzwa kwenye petrol station. Je, yanayo ratio ya kutosha ya vinasaba vilivyowekwa pale bandarini? Wakikuta ratio imebadilika, ule uwiano wa vinasaba kwenye yale mafuta, wanasema hapa kuna walakini. Kwa hiyo lazima wasimamishe wasimamishe biashara ya huyo petrol station ambaye amekutwa na hizo kasoro za uwiano, za ratio ya vinasaba kwenye hayo mafuta mpaka alipe hizo penalties. Na kwa maana hii hapa anaingia TRA kwamba wewe umekwepa kodi, na anaingia EWURA kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kuna udhibiti wa namna hiyo wa kuangalia hizo dumping. Kwa kiasi kikubwa kuchakachua kumepungua sana kwa sababu hakuna incentive ya kuchakachua. Nimesema mwanzoni kwamba incentive ya kuchakachua ilikuwa ni kwamba utofauti wa kodi uliokuwepo pale kati ya mafuta diesel na mafuta ya taa. Mafuta ya taa hayakuwa na kodi kabisa. Kwa hiyo mtu alikuwa anashawishika kuchukua mafuta ya taa kuyachanganya na diesel ili atengeneze faida zaidi, kwa sababu chemistry, yani zile parameters za diesel na mafuta ya taa kuna somewhere zinaweza zikamiti. Kwa hiyo akichakachua vizuri unaweza usinotice, lakini kwa mashine za sasa hivi na teknolojia inavyobadilika, ukichakachua tu unasikia gari inashindwa kuwaka, mambo mengine haya. Lakini uchakachuzi kwa sasa ukiacha hiyo dumping haupo, na hiyo dumping inakuwa controlled kama nilivyosema. Kuna mchangiaji wa Mwananchi. Kuna mkakati gani wa kupanua biashara kwa landlocked countries? Kama nilivyosema kwamba hizi nchi zinazotuzunguka kwa maana ya hazina access na bahari, kwa maana ya Zambia, Malawi, DRC, Rwanda, Burundi na Uganda zinategemea hizi nchi ambazo zina access na bahari kupitisha product yao. Lakini sasa hii pia inategemea pia na jiografia. Hii nchi iko karibu na nchi ipi? Kwa mfano ukiangalia upande wa East DRC mafuta yao mengi wana source kutoka Tanzania, kupitia Tanzania. Upande wa South Uganda wanapata product kutoka Tanzania kwa sababu iko karibu na mkoa wa Kagera. Hizi za Rwanda na Burundi mara nyingi unaweza kukuta asilimia, sasa hivi tunafanya hiyo market intelligence, unaweza kukuta asilimia 80 mpaka 90 wanapitisha mafuta yao hapa Tanzania. Kwa hiyo kinachowavuta ni hii mifumo, mfumo wetu unavyozidi kuimarika zaidi, tunavyozidi kuimarisha huu mfumo ukawa very transparent, ukaleta unafuu kwenye uletaji wa mafuta, hakuna mtu atakimbia kwenda kwenye nchi ambaye atapata mafuta kwa bei ya ghali akaacha kwa sehemu ya bei nafuu. Kwa hiyo ninavyosema kwamba tumepata ongezeko la volumes za transit ni kwa sababu na wao wanafanya research yao, wameona kupitisha mafuta kwenye mfumo wa BPS, Bulk Procurement System Tanzania, kuna unafuu. Kwa hiyo wote wanashawishika kupitia hapa. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuboresha mfumo ukawa madhubuti zaidi, ukafanyika kwa ufanisi zaidi na transparent. Na jambo kingine kwamba vitu tunavyofanya tunataka sio vya asili, tunawahusisha na hao wanaotumia hiyo nchi yetu kupitisha mafuta, ni wadau wetu pia, na huwa tuna kawaida ya kukutana nao, tunakutana nao kuweza kupitia serikali zao, lakini pia kupitia kampuni binafsi, kwamba tunawaonyesha na wao wanakuja na mapendekezo, tukiboresha hivi tutakuwa comfortable zaidi, tukiboresha hivi changamoto, na sisi tunawapa mipango yetu jinsi gani tunajipanga, jinsi ya kuboresha. Kwa hiyo mfumo wetu more friendly, pamoja kwamba unasimamiwa na serikali, lakini tumeweka kabisa uwe shirikishi kwa wadau wote wa ndani na nje. Mjumbe mwingine ameuliza, ni kweli kwamba kuna 5 plus or minus 5% ya mafuta yanayoletwa nchini ni allowable. Hii ni akileta 100% perfect, hatuna shida naye, lakini unajua hiki ni kimiminika, huwezi kuwa na asilimia ile ile. Inaweza ikapungua au ikaongezeka. Kisayansi hata duniani Hizi percentage ni industry practice kwamba zipo. Sasa amesema je, inapokuwa pungufu hii hasara anabeba nani? Meli inakuja na asilimia, tuseme inakuja na tani 100,000. Sasa baada ya kuja na tani 100,000 ikaja na tani 95,000. Kwa hiyo kila mtu aliyetakiwa kupokea mafuta atapunguziwa ile 5% ya mzigo aliyotakiwa kupokea. Kwa hiyo hasara anapata yule aliyeleta mafuta, kwa sababu hatalipwa yale mafuta. Hata hayo mafuta, hiyo pungufu hiyo, hatapata hiyo hela. Kwa hiyo tunakuwa tume net off kwamba hujaleta na mimi sikulipia mafuta. Lakini hatuko katika age zone kwamba usipoleta hiyo 5% basi nchi itaingia kwenye crisis ya upungufu wa mafuta ya 5%. Si kweli. Ndio maana nimesema hapo mwanzoni kwamba tuna dead stock ya 15 days all the time. Kwa hiyo 15 days ni mafuta mengi mno. Labda nitoe tu takwimu kwamba kwa sasa petroli tunatumia lita milioni 5 kwa siku. Diesel tunatumia lita milioni 7 kwa siku. Jet A1 nimeshasema lita 610,000 kwa siku. Mafuta ya taa tunatumia 47,000 kwa siku. Kwa hiyo ukiangalia, ukichukua hizo volumes ukazidisha mara siku 15, ni mafuta mengi sana. Hii 5% wala haionekani sehemu yoyote. Lakini amesema kwa nini hatununui mafuta kutoka nchi za Afrika? Unaweza kusema ni kweli, lakini kama nilivyosema, soko la mafuta linakuwa ni global, ni la kimataifa. Na kama nimewambia mwanzo wakati natoa historia ya sekta ya mafuta, nimesema tulikuwa na refinery hapa Tipa, ikileta kurudi na refine hapa na watu wanauzia. Kwa hiyo tulikuwa tunaweza ku maintain hiyo refinery yetu na nini. Lakini kilichokuja kikatokea kwamba mafuta yaliyokuwa yanasafishwa Tipa yalikuwa ni expensive kuliko mafuta yanayoagizwa kutoka sokoni. Kwa hiyo ikitokea nchi ya Afrika ikazalisha mafuta kwa bei nafuu, hatutaenda kuchukua mafuta Dubai wala Saudi Arabia, lazima tutaenda hapo. Kwa hiyo huwezi kulazimika kwenda kuchukua mafuta Angola au Nigeria, ambayo mafuta pale yale ni ya gharama ya juu sana. Kwa hiyo lazima uende utafute mafuta ya bei nafuu ili wananchi wapate unafuu wa hiyo product. Kwa hiyo tunasukumwa sana sana na hizo gharama na bei za mafuta, kusema ni wapi tutanunua mafuta.
Shoprite.